Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Jibran Maresha, nimetokea parokia ya Shiraro. Na kwa neema ya Mungu ni secretary wa Mission and Evangelism Shiraro Deanery na vice secretary ya Archdeaconry level. Neno letu la leo limepatikana katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 37 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Na hapo kutokana na hili neno tumejifundisha mambo ya kuondokea ukavu. Tunaona kwamba Mungu anatutaka sisi tukapate kuondokea ukavu, tukapate kuondokea situations ambazo zimekuwa zimetufinyilia tusifikie destinies zetu katika maisha yetu. So ukavu huu unaweza ukakuwa ni changamoto nyingi unazozipitia katika maisha yako. Ukavu huu unaweza ukakuwa ni mambo ambayo yamekuwa mzigo kwa muda kwako, umeshindwa kupata jawabu ya kuyaondokea. Lakini leo hii ashukuriwe Mungu ametuhimiza ya kwamba tunapomtumainia yeye na kumfuata yeye kwa ukamilifu, anatuondolea ukavu wote. Kwa hivyo kitu cha kwanza tumejifundisha ya kwamba tukapate kujitayarisha kwanza kuondokea ukavu. Na tutajitayarisha kuondokea ukavu kama tumeamua kuondoka katika changamoto zinazotuhangaisha. Kitu cha pili tumejifundisha kwamba kumbe tunapoamua kuondoka kuna renewing ambayo inafanyika, na kwamba tunaona ile changamoto ilikuwa imekuwa nzito, unaanza kuona wepesi unapatikana unapoendelea kuondokea hilo jaribu ama huo ukavu ambao umeupitia kwa muda mrefu. Kitu cha tatu tunaona kumbe tunapomalizia kuondokea katika ukavu huo, Mungu anaweka uhai na inakuwa ni mwisho wa kuhangaika, inakuwa ni mwisho wa kufinyiliwa, inakuwa ni mwisho wa kuteswa. Kwa hivyo Mungu anatuhitaji siku ya leo ya kwamba tukapate kuleta mambo mengine akapate kufika mwisho, ili kwamba tukapate kuondokea katika ukavu. Kwa hivyo tukapate kushukuru kwa ajili ya neno na tukaendelee kumtukuza Mungu. Asante Mungu wetu ni kwa ajili kwamba umetuandalia kwamba tukapate kuendelea kuondokea ukavu na tukapate kuendelea kukutumainia wewe unayetupa uzima na afya ya kuendelea kutembea. Wasaidie watoto wako wanapofanya uamuzi wa kuondokea ukavu na kukufuata wewe na kukutumainia wewe, ukapate kuwapa ulinzi wa kutosha na kupata kuwafikisha mwisho wa kila mahangaiko wamekuwa wakipitia. Katika jina la Yesu.